Sasa ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba kidogo sasa nimwelezee na nimzungumzie huyu mheshimiwa aliyemaliza, aliyeondolewa Hai, Lengai Ole Sabaya ni nani? Kwangu ukiniambia nimwelezee, ninaweza nikasema kwanza alikuwa ni adui wa maendeleo. Kwa nini alikuwa adui wa maendeleo? Jambo la kwanza ambalo nitalitolea mfano, kuna shule ya sekondari inaitwa Harambee Sekondari, ni shule ya kata. Hii shule iko Machame. Na kwa historia tu kwa kifupi, ili na Watanzania mfahamu, wakati shule za kata zinaanzishwa Tanzania, shule ya Harambee ilikuwa ni shule ya kwanza kuanzishwa, kwa sababu wazo la kuanzisha shule za kata lilikuwa ni wazo la Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe aliyekuwa mbunge wa jimbo la Hai. Baadaye serikali ikaenda ikachukua hilo wazo kipindi cha awamu ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, serikali ya awamu ya 4, ndio sasa wakaja na programu ya uanzishwaji wa shule za kata nchi nzima. Ile shule ya Harambee ni shule ambayo sasa hivi ina kidato cha 5 na cha 6. Na hicho kidato cha 5 na 6 ni shule ambayo inafanya vizuri sana kimkoa na katika taifa. Ipo hiyo shule ya Harambee. Sasa ile shule imejengwa kwa jitihada za wananchi wenyewe, Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Freeman Mbowe aliyekuwa mbunge kwa wakati huo. Na ujenzi wa hiyo shule umegharimu fedha nyingi. Lakini zaidi tukaona tupanue wigo wa kuanzisha kidato cha 5 na cha 6. Na kwa sababu kupanua wigo wa kuanzisha kidato cha 5 na cha 6, maana yake sasa hapo mnafungua fursa za kupokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali Tanzania. Na hivi ninavyozungumza hapa leo, kidato cha 5 na kidato cha 6 kwenye hiyo shule ya Harambee, 98% ya watoto wanaosoma pale ni watoto kutoka maeneo mengine Tanzania. Na sasa hivi tumeanza na hostel za watoto wa kike ambao wako pale shule ya Harambee. Sasa kuna michakato iliendelea ya kuhakikisha tunatafuta ufadhili ama ufadhili unatafutwa nje ya wananchi ili kuwezesha kuongeza idadi ya madarasa pale shuleni. Zikaandikwa barua kwenda TANAPA, wenzetu wa TANAPA wakawa tayari kujenga madarasa matatu kwenye ile shule ya Harambee. Sasa shule ikapitisha, bodi ya shule ikapitisha, serikali ya kijiji ikapitisha, ule mchakato wa yale madarasa matatu ukaenda kufia ofisini kwa DC. Ilihitajika tu asaini kuidhinisha ile pesa itoke TANAPA ije ongeze madarasa matatu kwenye ile shule ya Harambee. Lakini ni kwa bahati mbaya ile fedha ikusainiwa, kwa hiyo haikuja pale shuleni, na ile pesa TANAPA wakahamisha kupeleka maeneo mengine yaliyokuwa na uhitaji. Sasa hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili, aliyekuwa mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Lucy Owenya akiwa ameongozana na aliyekuwa katibu wa mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Irene Lema akiwa ameongozana pia na ambaye alishawahi kuwa mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Clement Kwayo, walienda shule ya Rundugai kwa ajili ya kusaidia mahitaji mbalimbali ya shule. Lakini katika hali ya kushangaza walifatwa na kukamatwa na polisi, wakarudishwa kituoni, wakaandika maelezo, baadaye wakaachiwa kwa dhamana. Sasa ule udhamini ambao Mheshimiwa Lucy kupitia marafiki zake wa nje ambao walikuwa wanataka kupeleka Rundugai ukashindikana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani vitu vya maendeleo vilikuwa vinakwamishwa kwenye wilaya yetu ya Hai. Na mfano wa mwisho nitatoa, Machame leo kinajengwa chuo cha Stefano Moshi Memorial University. Kanisa lilipewa eka 50 na kijiji kwa ajili ya ujenzi wa chuo. Baada ya kupewa, kanisa ilijenga, kwa sababu utaratibu wa kanisa, wakajenga msalaba mkubwa pale kusekiwa lile eneo ambalo walikuwa wamepewa. Na kanisa likaanza mchakato wa ramani za ujenzi wa majengo ya chuo pale, lakini pili na mchakato wa kutafuta fedha.
Ambao mchakato wa kutafuta fedha ulianza miaka mingi kidogo iliyopita. Katika hali ya kushangaza 2019, kwa maelekezo ya DC akasema lile shamba zigawanywe robo eka robo eka, wapewe vijana walime. Hilo jambo lilimsikitisha sana mkuu wetu wa kanisa. Alikuja na nakumbuka alisali kwenye makanisa mawili yaliyoko kata ya Machame Kaskazini, kijiji cha Nshara, usharika wa Hosiana na usharika wa Nshara, kueleza masikitiko yake jinsi ambavyo vijana wameenda kugaiwa robo eka robo eka kwenye eneo ambalo na fedha imeshapatikana kwa ajili ya ujenzi wa chuo. Sasa baada ya mkuu wa kanisa kuongea na kumwachia jambo hilo Mungu, wale vijana wengi kwa sababu wanasali kwenye hao makanisa wakasema hawataki kupata laana ya Mwenyezi Mungu kwenda kuingilia eneo ambalo tayari lilishawekwa wakfu kwa ajili ya kujenga chuo. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba askofu alisimama kidete na kile chuo kimejengwa. Na naamini miaka ya karibuni, kama sio mwaka huu basi intake ya mwaka huu, basi mwaka kesho kile chuo kitaanza. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, lazima muone hivi eneo ambalo linaenda kujengwa chuo na eneo ambalo wanagawa watu robo eka robo eka walime, ni kipi ambacho kingekuwa na tija na kuinua uchumi wa hilo eneo? Ni wao kulima robo eka ama ni wao kujengewa chuo? Maana chuo kinaleta watu pia kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, na chuo maana yake kikishaleta watu maeneo mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, kutakuwa na walimu watahitaji nyumba za kupanga, kutakuwa na wanafunzi watahitaji nyumba za kupanga, kutakuwa na watu wanapika chakula kwa ajili ya kuuzia wanafunzi na mambo mengine yote. Kwa hiyo chuo ni kitu ambacho kingekuza sana uchumi wa lile eneo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mkiniuliza ndugu yetu huyu Mheshimiwa Sabaya, maana alikuwa anapenda sana vyombo vya habari, na mimi hapa na wasiwasi. Kutekeleza majukumu yako ya kiserikali hauhitaji kila saa uapie kwenye vyombo vya habari. Wako baadhi ya madisi nchi na madisi wengi, ina marasi wengi, lakini hatuwaoni wakishinda kwenye vyombo vya habari. Ukienda kutoa pole kwenye msiba unataka chombo cha habari nyuma. Ukienda chochote unachofanya unataka chombo cha habari. Hiyo ni namna nyingine ambayo nafikiri ilikuwa inatumika ya kuwahadaa na kuwadanganya Watanzania. Lakini jambo lingine la tatu, kulikuwa na vitisho dhidi ya usalama wa biashara. Kila mtu ni shahidi. Na kwenye eneo hili la biashara ambalo ninalolizungumza, ninafikiri mmeshaona hata video clip nyingi za mfanyabiashara wa Hai Cuthbert Swai, ambaye kwa sasa alikimbia akaacha baadhi ya biashara zake zinaendelea, lakini akaenda kuwekeza eneo lingine. Sasa Cuthbert Swai ni mmoja aliyekuwa na ujasiri wa kuzungumza. Wako watu wengi Hai wameumizwa kipindi cha utawala wa Mheshimiwa DC Lengai Ole Sabaya, lakini walikuwa hawana uwezo wa kuyasema, hawana uwezo wa kuyazungumza mambo haya kwa sababu ya kutishwa, kwa sababu ya uoga. Na hata ninavyozungumza, Mheshimiwa DC aliweka vijana kwenye lile jimbo la Hai kila mahali wanaompa taarifa. Sasa na ulikuwa ukizungumza habari zake unatafutwa, unashughulikiwa. Ninavyoendelea kuzungumza, ndugu zangu wa Tanzania, mtaelewa ni kwa nini ninasema hata mimi leo kuwa hai ni neema za Mungu. Yako matukio mabaya sana ambayo yametokea kabla na baada ya uchaguzi. Sasa biashara Hai zilidorora, lakini pia wafanyabiashara walitishwa kama ambavyo nimekwisha kusema. Kulikuwa na kupora mali, armed robbery. Kulikuwa na kuhamisha mitaji. Baadhi ya wafanyabiashara walikuwa na uwezo, waliondoka Hai wakahamisha mitaji, yani kuhamisha mitaji. Na of course baadhi ya watu ambao wameondoka walikuwa na uwezo wa kwenda sehemu nyingine ya nchi, na walikuwa na uwezo mkubwa zaidi, waliweza kuondoka hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa na uongozi ambao ulijaa hofu, ulikuwa unatisha watu, watu wanaogopeshwa. Kubambikia watu kesi, hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida sana kwa mheshimiwa wetu huyu, na tukio ambalo nitalisema, of course zilikuwepo nyingi, lakini nachukua na pick tu moja moja kama mfano wa kurejea maelezo yangu.
Moja kati ya kesi ambazo watu walibambikiwa, na nashukuru sana aliyekuwa RPC wa mkoa wa Kilimanjaro kwa wakati huo, ambaye sasa amepanda na kuwa mkuu wa TAKUKURU, alienda kufuatilia lile tukio ambalo lilikuwa linaitwa ni la uhujumu uchumi, kwa maana ya kuhujumu miundombinu ya reli. Na watu waliohusishwa hapo alikuwa ni Menti Mbowe ambaye anamiliki kampuni ya Machame Safari, na mmiliki mwingine alikuwa anaitwa Lodrick Uronu anayemiliki kampuni ya Lim Safari. So ukijiuliza hao watu wanahujumu reli, labda kwa idadi gani ya mabasi walionayo? Hao watu kama wana mabasi mengi, labda ni matatu manne manne hapo, kwa nini waende wakahujumu reli? Lakini nasema namshukuru sana yule RPC, na nafikiri ni Mungu alimleta Kilimanjaro, kwa sababu kama RPC asingeenda kuchunguza lile tukio na kuja na taarifa kwamba hakuna reli iliyohujumiwa, hivi ninavyozungumza pengine Menti na ndugu yetu Lim wangekuwa ndani kwa kesi ya uhujumu uchumi. Na kama ambavyo mnafahamu, haya mashauri ya uhujumu uchumi hayana dhamana. Na Mheshimiwa Rais juzi wakati anazungumza alisema watu wa TAKUKURU amezungumza nao na wamekubali na watafuta kesi 147 za uhujumu uchumi walizokuwa wamebambikia watu. Sasa mnapokuwa kwenye nchi ambayo watu kubambikiwa makosa ni kitu cha kawaida, ninafikiri jamani, hilo jambo haliko sawa.